Hujambo mtazamaji na karibu kwa makala mengine ya Taswira ambapo tunapata tena kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mtangazaji mmojawapo wa Radio Kaya. Tulianza na wale wengine na sasa hivi tumeweza kufika katika kitengo ambacho kinahusiana sana na wewe kijana ambaye unatizama kwa sasa. Nazungumzia Kaya Flavors. Mambo vipi?
Yeah, mi niko fiti zaidi. Niko fiti nashukuru alhamdulillah.
Nipe salamu za kidosi.
Inakuwaje?
Hizi ndio salamu za bosi, unaona?
Basi twende na
Sijua tena, lakini kuna ile yake hivi ile leo.
hivi. Hapa.
Okay.
Yeah.
Robby Dallaz.
Kwanza ngoja nitoe miwani ndio watu wanione vizuri, okay?
Aha. Aya, afadhali.
Alright.
Afadhali.
Naam.
Robby Dallaz, Robby Dallaz, Robby Dallaz.
Naam.
Jina afahamika kama Robby Dallaz ama hii Robby Dallaz ni lako tu kujipachika?
Robi lilitokana na jina Robert.
Aha.
Unajua mimi naitwa Robert Matano Teddy. So Teddy, yeah.
Robert Matano Teddy.
Maana nashangaa.
Aha.
So Robby Dallaz walifupisha Robert wakaita Robi. Alafu ile Dallas inamaanisha tu Matano.
Matano.
So Dallas, yeah, ndo akaniita Dallas.
Dallas, Dala. Aha.
Yeah, so
Alright. Robby Dallaz ametokea eneo gani?
Robby Dallaz huyu ni mzaa wa Mariakani. Mariakani pale ukisha stage hapo, kama unaenda Mariakani secondary hapo tayari. Mimi ni mzaa wa Mariakani. Nimezaliwa pale, nimelelewa pale hadi ukubwa wangu nimekulia hapo.
Kila kitu Mariakani, kusoma kila kitu.
Yeah. No, kusoma nimesoma shule ya msingi inaitwa Mareni Primary ambayo nimesoma hapo, lakini sikumalizia hapo. So nikapelekwa nyumbani ambako ni Kaloleni kule ndani kunaitwa Ademu Primary.
Hademu.
Ademu Primary.
Jamaa za Hademu, hiyo ndio kwenu. Aha.
Huko ndo nyumbani. So nimesomea Ademu, nikamalizia Ademu class 8, nikatoka pale nikaenda St George's, nikasoma George's pale, lakini pia nikatoka hapo. So nikamalizia shule nyingine inaitwa Lutsangane Secondary ambayo iko Kilifi Chonyi kule.
Kilifi Chonyi, Lutsangani.
Yeah, Lutsangane.
Lutsangani napafahamu pale palipo.
Yeah.
Katika chimbuko lako, je, uliwahi kufikiria kuhusiana na utangazaji kwa sasa ukiketi tu upright kidogo kwa sababu ya kamera jamani? Unajua kuna mtu anaangalia angalia kamera upande wa pili.
Sawa.
Aha.
Nikiwa bado niko high school, wacha nitasema niko high school. Kuna mwalimu pale ambaye alikuwa ni mwalimu wetu wa Kiswahili anaitwa Mr. Rioba. Nikiwa niko naongea kuhusu Lutsangane.
Bado yuko hai.
Yuko hai hivi sasa, yuko hai, mshikaji wangu sana by the way.
Okay. Anasikiza Kaya Flavors pia.
Kama kawa ananitumiaga jumbe kila siku.
Okay.
So Mr. Rioba, alafu kulikuwa na mwalimu pia wa English. So unajua nilikuwa mzuri sana kusoma hizi zinaitwaje hivi vitabu vya fasihi, hizi riwaya. Nimekuwa mzuri sana, nilikuwa nikizisoma darasani. Yaani nilifanya riwaya ilikuwa inaitwa Mstahiki Meya.
Ulifanya gani? Kifo Kisimani, Mstahiki Meya.
Mstahiki Meya.
Kuna Kifo Kisimani.
Kifo Kisimani ilikuwa nyuma, yani ilikuwa imepita kwetu.
Lakini ilirudishwa tena, maana mimi nakumbuka nilisoma Kifo Kisimani.
Kifo Kisimani. So hizo riwaya sasa mimi pale darasani nilikuwa nikisoma kila mtu anaelewa. Unajua kuna ile unasoma mpaka mwalimu anasema endelea, endelea, alafu ilikuwa ni zote za Kiingereza na Kiswahili, ilikuwa tunakwenda nazo sambamba.
Na Kiswahili.
So Mr. Roba alikuwa akiingia pale, Matano tusomee. Sasa ile kusoma soma ikafikia mahali kulikuwa kuna kitu kinaitwa kulikuwa na bashi fulani pale, competition fulani. Sasa katika ile competition kwa watu wanawekwa categories, eh. Kuna wachekeshaji, kuna ya waigizaji, ushaona pale kuna maripota, yani tulikuwa tunafanya vitu vingi.
Mambo tofauti tofauti pale.
So yule mwalimu akaniandikia taarifa. Hiyo taarifa akaniambia, bana wewe hii nataka ukaipresent pale mbele. Ushaona? Sasa aliponipatia ile taarifa nika like hii lazima nitoe unajua ki standard ya kipresent, unanielewa?
Naam, naam.
So nilipotoa ile script pale mbele nishapanda sasa, ujue madingi wamekaa hapo wanafunzi, yani wale wa
Madingi. Hizi lugha jamani, madingi ni?
headmaster wale wakubwa yani wa education. Sisi tulikuwa tukiita
Nilidhani najua Sheng lakini wako ambao unajua zaidi. Haya madingi mambo ni headmaster, walimu nini.
madingi ni headmaster dingi. Ehe, sasa wale wakubwa walikuwa pale wamekaa. So mimi nilipoenda pale nikasimama pale nikasema da, hapa inakuaje? Kiroho kinanipiga unajua, alafu sasa wanafunzi wako pale, maana kila unajua hakuna wanafunzi wote tumewekwa kwa holi. Kiroho kinanipiga maana ndio ilikuwa performance yangu ya kwanza kuperform mbele ya watu. Sasa naona sasa pafika pale
Kidato cha ngapi hicho?
cha tatu.
Kidato cha tatu bado hujafanya performance mbele ya watu.
Nilikuwa sijafanya, nilikuwa najidaidai tu. Okay, nilikuwa nishafanya za usiku usanii wakati niko msanii, lakini hiyo ilikuwa live kwa sababu ilikuwa mapema, alafu kulikuwa na watu wengi zaidi, unaona.
Mchana. Okay.
So nikapiga fiti. Unajua sasa nilipiga mpaka mdingi mwenyewe, yani yule principal akasimama.
Akasimama.
Mwisho.
Haya, mkubwa jamani, kuna msomaji habari hapa. Kaya Flavors tumkere safi, tumlete kwengine. Okay, tukienda tu tukisonga mbele na maswali mengine pale katika familia yenu, pengine nyinyi ni wazaliwa wangapi?